Wakulima nchini wameshauriwa kulima zao la mtama ambalo linaendana na mabadiliko ya tabia nchi, ikiwemo kustahimili ukame, ikielezewa kwamba zao hilo nyakati za ukame mkulima basi anaweza kuvuna kati ya gunia 5 hadi 10 kwa ekari, hivyo kukabiliana na baa la njaa. Rose Chapewa ni mwandishi wetu kutoka huko Mbeya.
Bob Shima ni mkurugenzi wa kampuni ya sekta binafsi ya Namburi inayojishughulisha na uzalishaji wa mbegu za aina mbalimbali. Anasema haya akiwa kwenye viwanja vya maonyesho ya kilimo Nane Nane vya John Mwakangale jijini Mbeya, akidai zao la mtama hususan mtama chotara ambao pia kampuni hiyo inazalisha mbegu zake. Kwa kawaida, ikiwa hali ya hewa ni nzuri, kwa hekari moja mkulima huzalisha kati ya gunia 15 hadi 20, lakini pia zao hili wakati wa ukame huzalisha kati ya gunia 5 hadi 10 na hivyo kumsaidia mkulima kupata chakula badala ya kukosa kabisa.
Ukiwa na ukame na wakulima wakatumia mbegu hii na kupanda, wanaweza kuvuna magunia 5 mpaka 10 kwa hali ambayo ni ya kawaida kabisa. Kwa hiyo tunawashauri wakulima waweze kuingia kwenye kilimo cha mtama mahali popote walipo, kwa sababu mtama huu unavumilia ukame na hata sehemu nyingi za Tanzania zinaweza kulima mtama.
Tuna mbegu tofauti zinakinzana sana na tabia ya nchi kulingana na hali ya ukame, mvua zikiwa nyingi.
Aidha, mwakilishi wa shirikishi la mapinduzi ya kijani katika kilimo AGRA, Mary Mgonja, anasema shirikishi hilo limekuwa likisaidiana na serikali kumwondoa mkulima katika kilimo cha kujikimu na kuingia katika kilimo biashara, akidai kuwekeza dola milioni 51 katika miradi ya kilimo iliyolenga kuwapatia elimu watafiti wa kilimo nchini.
Tumewasaidia watafiti kuangalia afya ya udongo, tumeelekeza pia nguvu katika upande wa kutafuta teknolojia nzuri za kuhifadhi mazao, kwa sababu tumeona wakulima wameweza kutumia mbegu bora na kutumia mbolea na wakapata mazao mengi, na changamoto ikawa ni kwamba wanahifadhi wapi na wanauza wapi. Kwa hiyo tumeweza kuwasaidia mashirika yasiyo ya kiserikali NGOs kutafiti teknolojia ambazo hazitumii kemikali katika kuhifadhi mazao.
Nikiripoti kutoka kwenye viwanja vya Nane Nane jijini Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.